Kutembea katika mashauri ya nani? Ya Mungu, yaliyokusudiwa tangu zamani yatokee kwenye maisha yako. Wewe useme kwenye maisha yangu. Haleluya. Andiko la msingi katika somo hili, Matendo 4:28, tumelianza Ijumaa. Hebu soma. Nisome.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 28.
Ndio.
Fanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee.
Ili tuelewe, anzia 27. Ndio.
Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu,
Ndio. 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 Herode na nini?
pamoja na watu wa mataifa na watu wa Israeli
Alafu na watu walifanyaje?
walikusanyika katika mji huu,
Walikusanyika katika mji huu. Walikusanyika katika mji huu. Sema walikusanyika
Walikusanyika katika mji huu.
katika mji huu ili wafanye nini?
Walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu,
Walikusanyika katika mji huu juu ya nani?
juu ya mtumishi wako mtakatifu
Juu ya mtumishi wako Kristo nani?
Yesu,
Yesu. Pilato, Herode na mataifa na Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako au kwa ajili ya mtumishi wako nani?
mtakatifu Yesu,
Mtakatifu Yesu Kristo,
uliyemtia mafuta,
uliyempaka mafuta, uliyemtia upako. Ili wafanyeje?
ili wafanye yote ambayo mkono wako na
Ili wafanye. Sema ili wafanye.
ili wafanye.
Sema walikusanyika kwa ajili ya Yesu au juu ya Yesu ili wafanye, ili wafanye yote ambayo mkono wako,
Walikusanyika kwa ajili ya Yesu, juu ya Yesu, ili wafanye, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako
mkono wako na nini na mashauri yako
na mashauri yako yamekusudia tangu zamani
yamekusudia tangu zamani yafanyeje?
yatokee.
Yatokee. Walikusanyika kwa ajili ya Yesu ili, hawakusanyika bila sababu, walikusanyika kwa ajili ya Yesu ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako, amen, mkono wako na mashauri yako
Ya kusudi
yamekusudia. Manake mashauri ya Mungu yalikusudia tangu zamani yatokee.
zamani
Mashauri ya Mungu yalikusudia tangu zamani yatokee. Kwa ilikuwa ni lazima yafanyeje?
yatokee.
Yatokee. Kwa sababu gani? Yalikusudia. Yale mashauri, kusudi la mashauri tangu zamani ni kutokea katika nani?
Amen.
Katika Yesu Kristo.
Kristo
Yale yote ambayo tunayaona katika nani? Katika Yesu Kristo. Unaposoma Injili zote na nyaraka zote, ni mashauri ya Mungu yaliyokusudia yatokee. Yale ni matokeo ya makusudio ya mashauri ya nani?
ya Mungu.
Ya Mungu. Unaelewa vizuri?
Amen.
Yote unayoyasema yanayomhusu Yesu aliyoyafanya Yesu akiwa duniani ni matokeo ya makusudio ya mashauri Zamani, yakaja kutokea wakati Yesu amepakwa mafuta na Mungu, yakaonekana katika Yesu, yakaonekana katika Yesu, yakatokea katika Yesu.
Yakaonekana katika Yesu. Yakaonekana katika, yakatokea katika.
Sema yakatokea katika Yesu. Unaposema yakatokea, manake yakitokea yanaonekana. Ndio maana sisi tunayaona. Kwa hiyo ni matokeo ya makusudio ya mashauri yake tangu zamani. Sio kama unielewa?
Amen.
Unielewa?
Amen.
Nani anaelewa vizuri? Amen.
Amen.
Kwa kumbe mashauri ya Mungu ni lazima yatoe makusudio yake. Narudia tena, mashauri ya Mungu ni lazima yatoe makusudio, au ni lazima yatokee makusudio ya nani?
Ya.
Ya mashauri ya Mungu kwa mtu yeyote. Nitakuelewa vizuri? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana kwa Biblia utaona watu wanasema kwamba haijawahi tokea mtu kama huyu, haijawahi tokea, hawajawahi kuona.
Amen.
Kwa nini? Wanashangaa, wanaona matokeo ya makusudio ya mashauri ya Mungu ambayo yalikuwepo tangu zamani. Sikia, ndio maana Yesu anaambia kwenye Yohana 8, anasema Ibrahimu hayupo, mimi nipo. Ibrahimu hayupo, mimi nipo.
Hayupo, nipo.
Daudi hayupo, mimi nipo. Manake kabla ya Ibrahimu mashauri ya Mungu yapo. Kabla nani? Ya Ibrahimu mashauri ya Mungu yapo, yaliyokusudia matokeo. Ilikuwa ni lazima yatokee, maana yalikusudiwa yatokee. Hakuna angeweza kuzuia, hakuna angeweza kuzuia, hakuna angeweza kuzuia. Ndio maana hata malaika alipomwendea Mariamu, Mariamu akashangaa sana, akasema ni kwa namna gani? Akasema ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ikabidi Mariamu aamini, akubali, japo ni jambo gumu kubali, kwa sababu hawezi kuyazuia matokeo. Ni lazima matokeo ya makusudio ya mashauri ya Mungu afanyeje? Yatokee kwa kupitia mtu yeyote ile na kwa njia yoyote ile, iwe njia ya kawaida au iwe njia isiyokuwa ya kawaida, kikubwa yatokee makusudio ya mashauri yake.
Amen.
Haijalishi ikoje. Haleluya. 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 Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ni kwa namna yoyote ile, iwe mbaya iwe nzuri, lakini yanatakiwa yaonekane matokeo ya makusudio ya mashauri yake.
Amen. Amen.
Ndio maana andiko Pilato, Herode na wa mataifa na Israeli walikusanyika kwa ajili ya mtakatifu wako uliyempaka mafuta nani? Yesu Kristo. Hata Herode angekuwepeje, hata angesema sitaki kumtoa, ni lazima yatokee matokeo ya makusudio ya mashauri yake Mungu. Hayuko mtu anayeweza kuzuia. Hebu Ibrania, soma Ibrania, soma Ibrania, Ibrania 6 haraka haraka, 6:17. Ibrania 6:17, nisomee haraka.
Ibrania 7 Biblia inasema katika neno hili Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana warithio ile ahadi.
Ndio. Akitaka kuwaonyesha zaidi sana waliofanya nini?
Warithio ahadi.
Walithio ile nini? Ile ahadi. Akitaka kuwaonyesha. Kumbuka sisi tuliokoka ni warithi wa nini? Wa ile ahadi aliyotuahidi. Akitaka kutuonyesha, sema akitaka kunionyesha.
Akitaka kutuonyesha
Akitaka kutuonyesha sisi warithi wa ile ahadi, akafanyaje?
jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika.
Jinsi mashauri yake, Mashauri yake yasivyo weza kubadilika, hayajawahi kubadilika.
Weza kubadilika.
Mashauri yake jinsi alivyokuwa kabla ya misingi ya ulimwengu, kabla ya wewe kuumbwa, kabla ya wewe kuzaliwa, mashauri yake jinsi alivyokuwa hayawezi kubadilika,
Amen.
hayawezi kubadilika. Mashauri yake hayawezi kubadilika. Sema hayawezi kubadilika.
Hayawezi kubadilika.
Sema hayawezi kubadilika.
Hayawezi kubadilika.
Mashauri yake juu ya ili waonyeshe walivyo, ili atuonyeshe kanisa, ili alionyeshe kanisa, alionyeshe kanisa lenye kurithi ahadi. Mashauri yake hayajawahi kubadilika na hayawezi kubadilika, wala hayupo wa kuyabadilisha.
Amen. Amen.
Sasa nikwambie, ndio maana Pilato alitamani mno ajitoe kwenye kumuua nani?
Yes.
Yesu, lakini hakufanikiwa. Ndio maana Herode alijitahidi mno amuue nani? Yesu, hakuweza kufanikiwa. Ndio maana Yusufu alijitahidi amwache kwa nini? Amwache kwa nini? Amwache kwa siri Mariam, hakuweza kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa, ni lazima mashauri yake yatimizwe.
Amen.
Hayuko wa kuzuia mashauri yake yatimizwe, hayuko wa kuzuia.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Nami nakwambia hivi, kila wakusanyikao kwa ajili yako wakusanyike kwa ajili ya kutimiza mashauri, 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 wakusanyike kwa ajili ya kutimiza mashauri ambayo Bwana aliyakusudia tangu zamani yatokee kwenye maisha yako, yatokee kwenye maisha yako. Wasikusanyike wasiotimiza mashauri, wakusanyike wanaotimiza mashauri, wasikusanyike wasiotimiza mashauri, wasikusanyike wanaoharibu mashauri, wasikusanyike wanaopinga mashauri, wasikusanyike wanaozuia mashauri, wakusanyike wanaoleta matokeo ya makusudio ya mashauri ya Mungu kwako.
Amen.
Ndio wakusanyike kwenye maisha yako, kwenye mji wako, wakusanyike hata kama wakujui leo, waanze kukujua. Wakusanyike hata kama sio wa kwako, wakusanyike hata kama sio ndugu, wakusanyike hata kama si maadui, wakusanyike ili watimize mashauri ya makusudio ya Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Wakakusanyika wote ili wafanye, sema ili wafanye mambo yote ambayo mikono na mashauri ya Mungu yamekusudia tangu zamani kuleta matokeo kwenye maisha yako.
Ili wafanye mambo yote ambayo mikono na mashauri ya Mungu yamekusudia tangu zamani kuleta matokeo kwenye maisha yangu.
Amen.
Amen.
Amen. Ndio maana nikwambia juzi, tamani sana kukaa ndani ya mashauri ya Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Maana ukikaa ndani ya mashauri ya Mungu hakuna wa kuzuia mashauri yake.
Ya Mungu. Amen.
Kama Mungu amesema utaolewa, utaolewa hata miaka ipite. Inapita kwao, haipiti kwako.
Amen.
Ambaye mashauri ya Mungu tangu zamani yamekusudia uolewe. Ni lazima tuone unaolewa, ni lazima tuone unaoa.
Amen. Yeah. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kama mashauri ya Mungu toka zamani yalikusudia wewe uwe mkuu, ni lazima matokeo ya kuwa mkuu yatokee. Ni lazima. Hayuko mzuiaji wa kuzuia ukuu wako. Yalikusudia wewe uwe mkuu, uketishwe na wakuu, maana mashauri yake ni kwa ajili ya warithi wa ahadi. Ni lazima itokee. Mashauri yake ni kwa ajili yetu, ni lazima itokee, ni lazima makusudio yatokee, maana tuwarithi urithio pamoja na Kristo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tuwarithi turithio Shauri ya makusudio yake yaliyokuwepo tangu zamani yatokee kwenye maisha yetu. Hakuna wa kutuzuia. Kama ni kuvuka bahari, lazima tuvuke. Kama ni kuandikia kupaa juu, lazima tupae juu. Kama ni kuandikia kutajirika, lazima utajirike. Kama ni kuandikia kwenda mbinguni, lazima tuende mbinguni. Kama tuandikia kubarikiwa, lazima tubarikiwe. Kama tuandikia kuwa na hekima, lazima tuwe na hekima. Kama tuandikia kuendelea, lazima tuendelee. Kama ni kuandikia kuzaa watoto, lazima uzae watoto. Kama ni kuandikia kusoma, lazima usome. Kama ni kuandikia degree, lazima uwe degree. Kama ni kuandikia kwenda China, lazima uende China. Maana mashauri yake hakuna wa kuyazuia.
Ndio.
Hakuna mzuiaji, hakuna roho za ukoo, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna shangazi, hakuna bibi, hakuna mjomba, hakuna babu.
Amen. Amen. Amina. Amen. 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 Ndio.
Lazima atimie, lazima yatimie.
Amen. Yatimie.
Hata ungekuwa ungetupa wapi, unachukulia, unafanyaje?
Amen. Na
Unatafutwa. Sio wewe unajitafuta, mashauri yanakutafuta.
Amen.
Makusudio ya nini? Ya mashauri yanakutafuta, ni lazima atokee. Daudi alikuwa machumboni, mashauri yaliyokuwa tangu zamani yana makusudio ndani, yakamtafuta machumboni, yakamleta nyumbani, yakampaka mafuta. Rabo sakata, sema lazima mashauri, sema lazima mashauri yaliyokusudiwa na Mungu tangu zamani kwa ajili yangu lazima yatimie, lazima yatokee, lazima yatokee kwenye maisha yangu, lazima yatokee kwenye uzao wangu, lazima yatokee kwenye huduma yangu, lazima yatokee kwenye biashara zangu, lazima yatokee.
Lazima yatokee. Ni lazima. Lazima.
Sema lazima yatokee, sema lazima yatokee, sema lazima yatokee, sema ni lazima yatokee.
Lazima atokee. Lazima atokee. Lazima atokee. Ni lazima yatokee.
Sema shetani, Yesu amesema mimi ni mrithi wa zile ahadi, mashauri yake lazima atokee, hakuna kuyazuia, hakuna kuzuia.
Shetani, Yesu amesema, mimi ni mrithi wa zile ahadi, mashauri lazima, hakuna
Sema haupo wa kuzuia, sema haupo wa kuzuia, sema haupo wa kuzuia, sema haupo wa kuzuia makusudio ya Mungu kwenye maisha yangu, haupo wa kuzuia. Wewe mtoto wa nani? Shangazi yako nani? Bibi yako nani? Baba yako nani? Mama yako nani? Babu yako nani? Huwezi kuzuia, huwezi kuzuia, huwezi kuzuia. Sema huwezi kuzuia. Sema huwezi kuzuia.
Huwezi kuzuia kamwe, hauwezi, hata ufanye, hata ufanye, hata vitafunguka,
Sema kamwe katu hauwezi kuzuia. Hata ufanyeje, hata mfanyeje, hata mfungeje, hitafunguka. Hata mchimbeje, hitafukiwa. Hata mtafuteje, hamtaona. Hata mfanyeje, mtashindwa. Hata mlogeje, mtaloga wenyewe. Hata mwazeje, mtakunywa damu zenu wenyewe, lakini hamwezi kuyanywa mashauri ya makusudio ya Mungu wangu yaliyokuweko kabla sijazaliwa. Hamwezi kuyameza, hamwezi kuyala, hamwezi kuyatafuna, hamwezi kuyaroga, hamwezi kuyaharibu, hamwezi, hamwezi kuzuia.
Sema hamuwezi
Sema huwezi, sema huwezi kabisa, sema mna wa kuzuia mashauri ya Mungu yaliyokusudia tangu zamani, matokeo kwenye maisha yangu.
kabisa. Wa kuzuia mashauri ya Mungu yaliyokusudiwa tangu zamani, matokeo kwenye maisha yako hamuwezi kuzuia.
Sema huwezi kuzuia, sema lazima matokeo ya mashauri yake yatokee.
Lazima matokeo ya mashauri yake yatokee.
Sema lazima matokeo ya makusudio yake katika mashauri yake yatokee.
Lazima makusudio yake
Sema ni lazima, sema ni lazima, sema ni lazima. Mwambie sijachelewa, sema ni lazima. Sema shetani, sina kumbuka hata baba yangu Ibrahimu alionekana hawezi kupata, akaonekana amechelewa, lakini mashauri ya makusudio yaliyokuwa tangu zamani kwa baba wa mataifa yakatokea, yakatokea, yametokea hadi leo.
Sema hamwezi kuzuia.
Huwezi kuzuia wala huwezi
Wala hamwezi kunichelewesha. Sema hamwezi kunichelewesha.
kunichelewesha,
Hamwezi kunichelewesha. Hata mngefanyaje, hamwezi kunichelewesha.
hamwezi.
Hamwezi kunichelewesha. Sema makusudio, sema mipango ya Mungu